Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. Na kipindi cha kwanza tulikuwa na mgeni ambaye alikuwa anafahamika kama
Fransodera.
Franz Odela, lakini leo tuna wenzake ambao wanafanya kazi pamoja, na tulisema ati kampuni ni gani? Unaweza onyesha watazamaji? Interfix. Sasa kuna watu ambao wamefurahi, kuna wakazi wa huku maybe wangetaka kuona kwa mara ya kwanza wale watu ambao wamekuwa wakifanya nini, wakifanya maendeleo, wale watu ambao wamekuwa wakitengeneza barabara hawajui, lakini kwa siku ya kwanza tunataka tuwaweke wazi. So tunaweza anza na majina yao, tuulize wewe unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Christine Mweni, mkaaji wa Kangemi.
Ah, vizuri. Na mwingine hapa?
Nicholas Wekesa mwenyewe ni msanii.
Mwenyewe ni msanii pia. Aya, na huyu si mgeni.
Kwa majina naitwa Evans Odera, mkaji wa Kangemi.
Alikuwa kipindi cha nyuma.
Kwa majina naitwa Brian Ochichi, mkaji wa Pipeline.
Ah, vizuri kabisa.
Kwa majina ni Dennis Kamau, mkazi wa Ugem.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa majina ni Faustin.
Ka Futsi?
Faustin Felix.
Kabisa kabisa.
Kwa majina ni Daniel Emodo, mkazi wa Ungwaro.
Umepata?
Kwa majina ni David Belio almaarufu Ndovu, mkaaji Kishagi.
Kabisa kabisa.
Yo yo yo, ni Bram kutoka hapo Huruma.
Awesome, awesome. Kama vile ambavyo umesikia, ni vijana ambao wanatoka upande tofauti tofauti, lakini kazi umoja ndio inatuma mnakuja pamoja, mnafanya kazi pamoja, si ndio? Na kuna wakazi wa Kangemi ambaye wamezaliwa huku, ni wakaaji wa huku ambao wamekuwa wakifurahi sana kwa sababu tumekuwa tukifanya mahojiano tukitembea, na wamesema wangetaka kujua wenye wanafanya hii maendeleo ni wakina nani, lakini leo tumesema tutaweka waziwazi wajue ni wakina nani. Na tunaweza zungumza na nani hapa, ama tutazungumza sisi tu wote? Ile jibu ama swali ambayo naweza penda kuuliza ni hii kazi ambayo mmeleta ama tuseme maendeleo ambayo mmelete huku ni maendeleo ambayo imeletwa na wakina nani sasa?
Oh, hii maendeleo iko kwa county government na imepatia wa China wakuje ndio wasimamie hizi kazi, at least hata itupatie sisi ajira. Pia sisi tunafurahia sana wakifanya hii kazi, inatujenga kabisa. Yeah.
Ah, vizuri kabisa. Na kama kuna mtu ambaye unajua wanasema vijana ni nguvu, umoja ni udhaifu. Wale watu ambao mmefurahi na ile kazi ambayo mnafanya, mmevutia kwa sababu mmevutia watu wengi wamekuwa wakiwazungumzia. Kama kuna kijana huko nje ama upande yani yoyote ambaye maybe anaweza kuwa pia anatutazama, mnaweza mwambiaje akitaka kufanya kazi pamoja na nyinyi?
Kama kuna kijana ako huko anatutazama, tunamwambia akuje tufanye kazi, tutengeneze hii nchi.
Ah, vizuri. Na kuna nini, kuna stakabadhi ambazo we unafaa kuwa nazo ili ndio mfanye kazi pamoja?
Stakabadhi tu ni safety, safety peke yake.
Safety peke yake. Mtazamaji, I think umenielewa. Wamesema stakabadhi ni safety peke yake. Na tuseme wale watu ambayo wanaoangalia wamefurahishwa na kenye mnafanya, kwa sababu ni maendeleo imelete umoja sana. Kuna watu wamekuwa wakizungumzia na kwa sasa wameshajua ni wakina nani ambayo wanafanya kazi huku na wamefurahi sana.
Nyinyi mnafanya, mnaweza sema mnafanya maneno ya kutengeneza barabara ama kuna kazi ingine ambayo mnafanya?
Kazi tunafanya, tunang'ang'ana tu kama kufanya fanya hapa ya barabara hapa. Alafu pia tuko na mashughuli kadhaa huko tukienda manyumbani huko. Yeah, tunapiga pia mahustle huko manyumbani huko. Tunajitahidi tu, tunakazana tu.
Na niulize jambo lingine, ni upande wenyu ni kutengeneza barabara peke yake?
Hapana, hasa kama fundi, kama uko na ujuzi ingine unaweza ukafanya. Unaweza kuwa ni dereva lakini maybe hujapata kazi ya kuendesha hiyo gari na uko na ujuzi ya barabara, at least usikae tu idle. Unaweza kuja ujitume hata tu.
I think nimekuelewa sasa. Kuna watu pia ambao wanafanya hii kazi ya barabara, lakini pia weko na vipaji pia vingine.
Ndio hizo.
Sasa tunazungumzia kama vipaji za aina gani? Kwa sababu show is all about supporting na is all about getting that recognition. Maybe kuna mtu anatafuta dereva, maybe kuna mtu anatafuta asi, labda sasa nyinyi mniambie tuko na nani hapa? Tuko na dereva hapa. Dereva tuko naye hapa. Dereva ni wewe ama ni huyu?
Ni mimi.
Oh, wewe sasa.
Yeah.
Unapeleka gari ya aina gani?
Mimi gari yote ikwe saloon, ikwe trailer, mimi naendesha zote.
Oh, unaendesha zote.
Hata ukipata hii machine hizi machine za kama excavator, bako, iko na ujuzi yake, lakini sasa ni venye sina ile, sijaweza kufikia hapo, so nasema wacha nijitume hapa kidogo, bora niandike riziki. Najitahidi tu kimwanaume.
Ah, vizuri kabisa, vizuri. Kama kungekuwa na mtu ambaye anatafuta dereva ama fundi wa kutengeneza nyumba, kweli? Wa kucheza na simiti, yani tuseme ni okay, tumesema ni kupeleka gari, ufundi wa ni ufundi. Hebu tu, unajua nyinyi ndio mnafaa mtuelimishe, mnafanya ufundi wa aina gani na gani na gani? Tuonge, wacha tushike pia ya upande huu.
Okay, mimi kitu naweza sema ni kwamba hapa tuna watu wana ujuzi mbalimbali.
Ujuzi mbalimbali kama
Sasa haswa mimi mwenyewe ni afisa wa agriculture, lakini nafanya kazi tu ya mjengo kwa sababu naelewa saa hizi Kenya vile corona ilikuja hatuna kazi. Na kazi ile inapatikana mbele as long as you earn, unaona kazi ni kazi tu, bora pesa. But pia ukiniitia kazi nyingine about agriculture naweza fanya.
kwa hivyo agriculture, wewe unaweza advise mtu ambaye anafanya farming.
Yeah, mimi in fact, especially kama labda wewe ni mfugaji, wewe ni mkulima, unafanya.
Ah, vizuri. Hey, bana. Alafu mwenzetu wa pili.
Mimi hapa hivi najitafutia tu ka school fees, ni venye kalipungua kidogo. Sana najikazakaza at least nipate mwaka ujao niingie ka university mahali hapa.
Awesome, awesome, awesome. Na Mungu atafungua njia. Panapo njia panani?
Panania.
Sasa ni kujituma na kuweka Mungu mbele, ni kweli? So umesikia kuna watu ambao wanafanya agriculture, kuna dereva, kuna mafundi, kuna mtu mwingine bado?
Kuna mwingine.
Kuna?
Kuna kama pande yangu mimi ni brand designer. Mi naweza kudesign ya nyumba. In fact ukitaka kama ni interior hivi na kutengenezea, niko na masoftware kali kali hapo na nachapa hiyo works vibaya sana.
Awesome, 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 awesome.
Oh, mimi upande wangu nashughulika na hizi mabaiskeli. Unapata mtu ako na flat car sita na watoto huko ako na baiskeli. In case unanihitaji service yoyote ya baiskeli, unaweza nipigia kwa 0708 555 218 na ni hayo.
Awesome, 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 awesome. This is amazing. Nimesikia wale ambayo wanaleta maendeleo Kangemi, Interfex, kweli? Hao ndio wameleta maendeleo wapi Kangemi? Hao ndio wanatengeneza barabara, na pia weko na wakubwa wao ambao wamewaongoza kufanya mambo kama haya wanafanya. Na pia ni watu ambao wameumbwa venye si tumeumbwa na weko na vipaji tofauti tofauti. Na tunaweza sema pia Mungu abariki mkubwa ambaye anawasimamilia, kwa sababu tumeona ni mtu ambaye ana roho nzuri. Kama anaweza kubali kuwapatia muda, tukuje tuzungumze pamoja, tujue ni wakina nani, mnafanya nini, Ni vipi tunaweza saidiana? Pia wale watu ambao wanaangalia, tujui ni nani anaangalia kweli, na uweze jua ni vipi inaweza isha, ni kweli. Na ile kitu mimi naweza sema ni jipe moyo, jitume na ile kitu unafanya, weka Mungu mbele. Haya ingine unaachia tu Mungu. Hatutaongea mengi, yetu yalikuwa tu machache. I go by the name Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And that was my time. Peace.
Nice time.